Na wananchi ambao wamekuja kutazama mwili wa Moi. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, nikiangalia saa yangu inaniambia kuwa ni saa 10 na dakika 35. Shughuli hiyo nzima ikamilika hapo mwendo wa saa 11. Sasa sijui kama bado Wakenya watapata fursa ya kuendelea ama itabidi wengine tu waraukie shughuli hiyo hapo kesho. Na basi Ali Manzu vile vile amegusia kwamba kunayo mahojiano ambayo mwanahabari wetu Zubeida Koome alikuwa ameyazungumzia hapo awali, tutakuwa tunayacheza kwa mwendo uso mrefu. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, hapo awali niliweza kuzungumza nikakujuza kwamba yupo rafiki mwandani mkubwa sana wa hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi ambaye ni askofu ambaye amestaafu katika kanisa la AIC Milimani. Amekuwa askofu pale kwa miaka 18 na vile vile ameweza kuitumikia kanisa kwa zaidi ya miaka 45 na hii leo yupo studioni. Nimefurahi sana kukuona Askofu Silas Yego, na pia nikijivunia mbele ya Wakenya, wewe ni askofu wangu.
Asante sana. Thank you. Asante sana. Asante sana.
Naam, karibu katika runinga ya KTN News.
Asante.
Tumekuona sana ukishughulika na rafiki yake na rafiki yako mzee hayati Daniel Arap Moi, umemwombea sana kanisani, umetembea na yeye na pia katika maeneo tu ya siasa vile vile mlikuwa mko pamoja chanda na pete. Karibu sana. Hii leo tutakuwa tunazungumzia historia ya mzee, na basi pia mtazamaji, kukujuza mengi zaidi kwamba nitakuwa naungana na mwanahabari wa zama za kitambo ambaye alikuwa anatambulika kama Salim Mohamed akiwa katika eneo la Mombasa pale. Aliweza kufanya kazi karibu sana na hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi katika kikosi cha PPS. Nitakuwa nazungumza naye ili atueleze kama mwanahabari maisha yake pamoja na hayati mzee Daniel Arap Moi yalikuwa ni vipi. Lakini kwa sasa turudi studioni. Mwaka 1984 ukifunganisha harusi Eldama Ravine pale ukapatana na rafiki, harusi ikakuleta karibu na rafiki ambao umemjua kwa zaidi ya miaka 36.
Yes. Ndio.
Hebu tueleze ilikuwa vipi?
Nilienda kwa harusi ya kijana ya Bomet ambaye ni relative ya Moi. Baba yake Lawrence alikuwa ndugu wa mke wa Moi.
Naam.
So hapo nikafanya hiyo harusi na Moi akasikia mimi nikiunganisha harusi, akafurahia, akasalamiana na mimi. So hapo ndio tukaanza kufahamikiana kidogo, lakini zaidi ni Mombasa, wakati nilienda kuhubiri wakati wa wanafunzi wa chuo cha Biblia cha Pwani.
Naam.
Moi alikuja, kuna mwanafunzi alikuwa anatoka Baringo. Moi alikuja, tukakutana tena. Kukutana basi hapo ndio cement ikaanza kuingia.
Hiyo ni baada ya miaka 2.
So tukakaa na yeye na siku hiyo akanialika State House. Akamwambia Abraham Kiptanui, lete huyu State Mombasa.
Naam.
So nikaenda State House Mombasa. So akaniongelesha, mimi nilikuwa kijana.
Naam. Ulipoitwa pale katika ikulu ya Moi, kwa sababu umekutana naye miaka 2 baadaye ulikutana naye kwanza harusini, lakini hamkuzungumza sana.
Si sana, alipenda tu mahubiri.
Alafu sasa unahubiri, unapigiwa simu unaambiwa kuwa unahitajika ikuluni. Ilikuwa vipi kwako? Labda haukushtuka ukishangaa, kwani nimefanya jambo gani hili ambalo rais ananiitia ikuluni?
Mzee Moi alikuwa mtu ambaye unaweza kukaa naye. Kwa Kiingereza ni outgoing person. Singestuka kwa maana alikuwa ameniongelesha hapo nje na kuniuliza habari ya Kitale na nilikuja na nini.
Naam.
Nikamwambia nilitumia gari la moshi kutoka Nairobi mpaka hapa, akacheka. So tukaanza kucheka kidogo, akamwambia Kiptanui, hebu lete huyu huko.
Uko ndani.
So sikustuka sana.
Naam. Haya, mpenzi mtazamaji, ukisikiza historia ya kila mtu anasema vile alivyokutana na Moi. Na hivi